Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tupo katika kuelezana faida ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Leo ni mwezi wa mfungo 9. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika mwezi wa Rajab, lakini pia atuingize katika mwezi wa Shabani, lakini pia atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa leo inshallah nitakupa faida moja tu ambayo inapatikana katika mwezi wa Rajab. Ikiwa mwezi mosi Rajab, ukifunga mwezi mosi Rajab, faida yake ni ipi? Tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusiana na swala hilo. Hadithi nasema wa an Abi Dharr al-Ghifari, hadithi inatoka kwa Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Ani nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na yeye anasema imetoka kwa bwana Mtume hadithi hii sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yake Mtume anasema man swama awwal yawman min Rajab, mtu yoyote atakayefunga siku ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi anasema adala siyama shahara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa uadilifu, yani atampa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwezi mzima. Ukifunga mwezi mosi Rajab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu, yani uadilifu wake sawa na mtu aliyefunga mwezi mzima. Narudia hadithi ya Mtume inasema, Mtume anasema man swama awwalu yawman min Rajab, mtu yoyote atakayefunga siku ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Rajab, ule mwezi mosi ukifunga Rajab, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema addalallahu, Mwenyezi Mungu atampa uadilifu, yani atamlipa thawabu mtu huyo sawa sawa na mtu aliyefunga mwezi mzima. Kwa ikiwa leo ni mwezi 28 siku ya Ijumaa, kesho Jumamosi mwezi 29, sawa. Ukiandama kesho mwezi, ina maana Jumapili inakuwa ni mwezi mosi Rajab. Kwa hiyo ukifunga siku ya Jumapili mwezi mosi Rajab, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwezi mzima. Kwa inshallah, jitahidi ndugu yangu Muislamu kufuatilia hii miezi na kalenda ili upate kujua mwezi mosi ni lini, mwezi pili ni lini, ili upate faida kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba zangu za WhatsApp nitumie SMS nikuunge katika grupu langu. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miezi mitukufu inaingia yapo, tujitahidini inshallah kufanya ibada, kwa sababu ibada ndio kitu muhimu sana katika maisha yetu ya Kiislamu. Mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.